Wewe Mkristo, wewe ambaye sasa hivi ni mwana wa Mungu, kwa kuwa umezaliwa mara ya pili, unapotafuta kumjua Mungu na kumwelewa Mungu kupitia manabii, TORATI na manabii, badala ya kupitia mwana ambaye ni Yesu Kristo, na kwa maana hiyo Roho wa Yesu Kristo ambaye ni Roho Mtakatifu, lazima utaingizwa vichakani tu, kwa sababu hao wanaojaribu kufundisha kuhusu Mungu hawamjui. Popote pale ulipo rafiki, na kukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nafuraha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, lakini kama utafikiri vizuri basi dhahiri utaweza kuamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo unabudi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaendelea na somo letu lenye kichwa kinachosema Agano la Neema, na wiki tunaangalia TORATI au Neema. Kwa lugha nyingine, unaendesha maisha yako ya kila siku kwa kufuata TORATI au Neema. Kwa lugha nyingine, msingi wa kuamini kwako, msingi wa Ukristo wako nini? Ni TORATI au Neema? Na yako mambo mengi tumekushaanza kuiangalia, na leo tutaendelea kuangalia jambo jingine, tukaendelea kujenga mdogo mdogo ili uelewa wetu uweze kukaa vizuri, tufike mahali tuwe na ujasiri kabisa katika neema ya Mungu na kile ambacho Mungu amekifanya kupitia Bwana wetu Yesu Kristo. Kumbuka tu mafundisho haya yanapatikana katika YouTube channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi. Ukifika pale tafadhali subscribe, lakini pia utakapokuwa umeangalia kusikiliza, basi usisahau kulike ama pamoja na kushare video ili watu wengi zaidi waweze kufikiwa. Baada ya kusema hayo basi, napenda pia kutia moyo kwamba kama ungetaka labda mafundisho hayo ukapata kwa njia ya sauti, basi tunapatikana katika mtandao wa kijamii wa Telegram. Telegram inafanya kazi kama WhatsApp. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi tukasema niunge, na kuna grupu la mwanafunzi wa Kristo utaunganishwa nami. Naamini ukipata mafundisho haya yatakusogeza mbali zaidi. Shukrani kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli kila itwapo leo, lakini zaidi ya yote umekuwa ukihamasisha wengine nao waweze kusikiliza. Kumbuka rafiki, kuna watu ambao wewe unaweza kuwafikia, mimi sitaka niweze kuwafikia. Kuna watu ambao watakubali kukusikiliza wewe, lakini hawatakaa wakubali kunisikiliza mimi. Hivyo ni muhimu kile unachojifunza na wewe uende ukafundishe wengine, lakini pia ni muhimu ukaalika wengine nao wakawa wanafunzi wa Kristo kwa kusikiliza mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Na unapoalika watu wape angalizo, waambie hapa watu wanafundishwa kufikiri kama Kristo, na kwa kuwa wamekuwa wakifundishwa kufikiri kama Adamu mwanzo wanaweza kaona mafundisho ni magumu kidogo, lakini watoe kama siku tatu hivi, mafaili yatakaa sawa sawa kichwani, wataanza kuelewa, watafurahia. Natoa shukrani za dhati kwako wewe ambao umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli na kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Nasema asante sana kwa maombi yako. Neema ya Kristo izidishwe kwako, na uzidi kuimarika na kusonga mbele, na maombi yako yawe yana matokeo sio tu katika kazi hii, lakini pia hata maisha yako binafsi. Na mwisho natoa shukrani za dhati kwako wewe ambao umefanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli na changia gharama za kupeleka injili kwa njia ya redio ili watu wengi zaidi waweze kufikiwa. Nasema asante sana kwa upendo wako, asante sana kwa uaminifu wako. Hakika jina lako litaandikwa mbinguni katika wino wa dhahabu kwa sababu ya kile ambacho unakifanya hapa duniani. Baada ya kusema hayo basi, nataka tuendelee sana somo letu. Kumbuka tunaangalia Agano la Neema na tumetoka mbali. Kama ukuweza kusikiliza wiki mbili zilizopita, nitakushauri uweze kufanya namna hiyo. Lakini leo nataka tuendelee. Kama unakumbuka tulikuwa tumeona kwamba TORATI ilikuja kwa mkono wa Musa, neema na kweli zilikuja kwa njia ya Yesu Kristo. Na tukaona pale katika Mathayo 17 Mungu anawaambia wakina Petro kwamba huyu ni mwanangu mpendwa wangu, msikilizeni yeye. Kwa maana alipotokea Musa na Elia wakawa wanazungumza na Bwana Yesu, nani huyu Petro alitaka vibanda vitatu vijengwe kwa ajili ya Musa, kwa ajili ya Elia na kwa ajili ya Bwana Yesu. Mungu akasema hapana. Sasa kumbuka tuliona pia kipindi cha wacha kilichopita hichi kipindi kabla ya kipindi hichi kilichopita, katika Waebrania 11, nataka tuende pale kwenye Waebrania mlango wa kwanza na mstari wa kwanza hadi wa pili. Waebrania mlango wa kwanza mstari wa kwanza hadi wa pili.
Anasema hivi: Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana. Unaona, yasema zamani Mungu alisema na sisi kwa manabii kwa njia nyingi na kwa sehemu nyingi, lakini siku hizi anasema na sisi kupitia mwana, yani kupitia Yesu Kristo, na kwa maana kupitia Roho wa Yesu Kristo. Sasa hili ni la muhimu sana rafiki, kwa sababu kama kujifunza kwako na katika mwenendo wako wa Ukristo wako, msingi wako sio Yesu Kristo na kile ambacho Yesu Kristo anafundisha, na ukawa umeamua kurudi kwenye TORATI na manabii, ni uwezekano ni mkubwa sana ukakanganyikiwa. Lakini kubwa kuliko yote, ina maana uelewa wako kuhusu Mungu na haswa Mungu kama baba yako utakuwa na itilafu tu. Kwa nini? Kwa sababu angalia Bwana Yesu anavyosema katika Mathayo 11, Mathayo 11 na mstari ule wa 20 na ngapi? Ngoja niangalie. Mathayo 11 mstari wa 20, tukianza mstari wa 25, anasema hivi: wakati ule Yesu akajibu akasema, nakushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya uliwaficha wenye hekima na akili, ukawafunulia watoto wachanga. 26. Naam Baba, kwa kuwa ndivyo ilivyopendeza mbele zako. Sasa kumbuka anachosema. Kumbuka anasema nakushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya uliwaficha wenye hekima na akili, ukawafunulia watoto wachanga. Naam Baba, kwa kuwa ndivyo ilivyopendeza mbele zako. Sasa 27, akasema nimekabidhiwa vyombo vyote na Baba yangu, wala hakuna amjuae mwana ila Baba, wala hakuna amjuae Baba ila mwana, na yeyote ambaye mwana apenda kumfunulia. Kwa kitu cha kwanza Bwana Yesu anasema kwamba mambo haya yamefichwa kwa wenye hekima. Ulificha wenye hekima na akili, ukawafunulia watoto wachanga. Sasa kumbuka maana yake nini? Biblia inatuonyesha wazi tunapozaliwa mara ya pili. Ukisoma kwenye Wakorintho wa kwanza mlango wa 3 na ukasoma kwenye Waibrania mlango wa 5 na ukasoma baadaye Petro anazungumzia kwamba watu waliozaliwa mara ya pili wanahitaji maziwa kwa sababu ni watoto wachanga katika neno. Kwa hiyo Bwana Yesu anasema wale ambao wamezaliwa mara ya pili ndio ambao Mungu anawafunulia mambo. Lakini kubwa nalotaka ulione ni hili. Anasema ule mstari wa 27, anasema hivi, akasema nimekabidhiwa vyote na Baba yangu. Maana yake hapa akimzungumzia Mungu, anasema wala hakuna amjuae mwana ila Baba, wala hakuna amjuae Baba ila mwana, na yeyote ambaye mwana apenda kumfunulia. Kwa hiyo anasema huwezi ukamjua Yesu Kristo ambaye ni mwana wa Mungu kama Baba hajakufundisha na kukufunulia. Hali kadhalika huwezi ukamwelewa Mungu kama baba yako ama kama baba kama mwana Yesu Kristo hajakufunulia. Ndio anasema mle 27 tena akasema nimekabidhiwa vyote na Baba yangu, wala hakuna amjuae mwana ila Baba, wala hakuna amjuae Baba ila mwana, na yeyote ambaye mwana apenda kumfunulia. Sasa swali ni hili: uelewa wako kuhusu Mungu na kuhusu Mungu kama Baba, huo uelewa umeupata wapi? Kwa mfano ukienda kwenye TORATI na manabii, huoni wakimzungumzia Mungu kama Baba. Huoni wakizungumzia ubaba wa Mungu kwa mtu mmoja mmoja. Una sehemu chache, kwa mfano wakati anaenda kuchukua Israeli kutoka Misri, anasema mwambie Farao amwachilie mzaliwa wangu wa kwanza, akimaanisha taifa zima la Misri. Na una sehemu nyingine, kwa mfano kama kwenye Daudi wakati wanatoa sadaka, kusema kwenye Nyakati wa kwanza mlango wa 29, anamuaddress Mungu kama baba. Kwa hiyo unaweza sehemu chache, lakini akimaanisha kwa taifa zima. Lakini sehemu ambayo wanamzungumzia Mungu kama baba kwa mtu mmoja mmoja huikuti hiyo. Kwa hiyo Yesu ndiye anayekuja, anakuja, Bwana Yesu anakuja, anaanza kutufundisha na kutuelewesha kwamba kuna uwezekano wa Mungu kuwa baba yako. Na kwa maana hiyo ukitaka kumjua huyu Mungu ambaye pia ni baba yako, maana yake ni kwamba inabidi ujifunze kupitia kwa Yesu Kristo. Sasa ukiangalia uhusiano wa Wakristo leo hii baina yao na Mungu hautofautiani na uhusiano wa taifa la Israeli na Mungu katika Agano la Kale.
Wakristo wachache mno ambao uhusiano wao na Mungu unamfanania Yesu Kristo. Wengi hawana ukaribu na Mungu. Wengi hawana ukaribu na huyu baba yao ambaye ni Mungu. Wengi uelewa wao kuhusu huyu Mungu ni tofauti kabisa na vile ambavyo Yesu Kristo alikuja kutufundisha na kudhihirisha na kutuonyesha. Angalia kwa mfano kwenye Yohana 1:18. Yohana 1:18. Injili ya Yohana mlango wa kwanza mstari wa 18. Sikia maneno ya Bwana Yesu anavyosema. Anasema hivi: hakuna mtu aliyemuona Mungu wakati wowote. Mungu mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, huyo ndiye aliyemfunua. Kwa hiyo anasema hakuna mtu mwingine yeyote ambaye anaweza akakupa uelewa sahihi kuhusu huyu Mungu. Kwa nini? Kwa sababu hakuna mtu yeyote ambaye amemuona huyu Mungu isipokuwa Mungu mwana, yani Yesu Kristo peke yake ndiye aliyemuona, na yeye ndiye anayeweza kumfunua ama kumdhihirisha. Sikia anavyosema katika nini? Katika neno. Hakuna mtu yeyote aliyemwona Mungu wakati wote, ila ni Mungu mwana pekee aliye kifuani mwa Baba ndiye ambaye amemdhihirisha. Ndiye ambaye amefanya nini? Amemdhihirisha. Angalia Biblia Habari Njema anavyosema. Hakuna mtu aliyemwona Mungu kamwe, mwana pekee aliye sawa na Mungu ambaye ameungana na Baba ndiye aliyetujulisha habari za Mungu. Mwana pekee wa Mungu ambaye ni Mungu ndiye aliyetujulisha habari za Mungu. Sikia kwenye TKU anavyosema, hakuna aliyewahi kumwona Mungu isipokuwa mwana pekee yake ambaye yeye mwenyewe ni Mungu. Ametuonyesha jinsi Mungu alivyo. Yuko karibu sana na Baba kiasi kwamba tunapomuona tunamuona Mungu. Kwa hiyo anazungumza nini? Anasema hakuna mtu ambaye ameweza kumwona Mungu, hakuna mtu ambaye anamjua Mungu, hakuna mtu ambaye anamfahamu Mungu. Rudia tena. Hakuna aliyewahi kumwona Mungu isipokuwa mwana peke yake ambaye yeye mwenyewe ni Mungu. Ametuonyesha jinsi Mungu alivyo. Yuko karibu sana na Baba kiasi kwamba tunapomuona tumemuona Mungu. Hiyo ni katika TKU. Hiyo ni katika Biblia Habari Njema. Anasemaje? Anasema hakuna mtu aliyemwona Mungu kamwe, mwana wa pekee aliye sawa na Mungu ambaye ameungana na Baba ndiye aliyetujulisha habari za Mungu. Na neno hakuna mtu yeyote aliyemwona Mungu wakati wote, ila ni Mungu mwana pekee aliye kifuani mwa Baba ndiye ambaye amemdhihirisha. Kwa hiyo maana yake nini? Kwamba wewe Mkristo, wewe ambaye sasa hivi ni mwana wa Mungu kwa kuwa umezaliwa mara ya pili, unapotafuta kumjua Mungu na kumwelewa Mungu kupitia manabii, TORATI na manabii, badala ya kupitia mwana ambaye ni Yesu Kristo, na kwa maana hiyo Roho wa Yesu Kristo ambaye ni Roho Mtakatifu, lazima utaingizwa kwenye, wanasema nini, utapewa matango pori. Lazima utaingizwa vichakani tu, kwa sababu hao wanaojaribu kufundisha kuhusu Mungu hawamjui. Sasa kumbuka nilikuonyesha Adamu uhusiano wake na Mungu ulikuwa ni katika agano la matendo, ambalo ilikuwa sharti lake ni utii wa Adamu, na tunafahamu alichemsha. Kwa tangu Mwanzo 3:15 Mungu akaamua kwamba kwa neema yake atamleta mwanae kupitia mwanamke, ili nini? Ili kila mtu anayemwamini huyu mwanae, kila mtu atakayetia imani kwa huyu mwanae aweze kuokoka kutoka katika dhambi na kuingia katika uhusiano na yeye Mungu. Na tukaona kwamba msingi basi wa agano la neema nini? Ni rehema na neema za Mungu, na anatekeleza hilo agano kupitia nani? Kupitia Yesu Kristo. Na ndio huyu Yesu Kristo anakuja anasema kwamba hakuna mtu anayeweza kumjua Baba isipokuwa mwana, na ambaye mwana ameamua kumfunulia. Sasa swali linakuja, wewe unajifunza nini kuhusu Mungu? Unajifunza kwa nani kuhusu Mungu? Je, unajifunza kupitia mwana ambaye ni Yesu Kristo, ama bado unarudi kwenye TORATI na manabii? Na ndio maana kipindi kilichopita tulikuwa tunaangalia ile Luka 16:16. Nataka tena tukaangalia tena pale. Utanisamee, unaona narudia rudia hivi vitu kwa sababu ni muhimu vikarudiwa ili viweze kukaa, viweze kuwa na mantiki. Luka 16:16. Angalia tena. Anasema Bwana Yesu sasa huyu anaongea, ambaye ndo umeambiwa huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, msikilizeni yeye.
Anasema TORATI na manabii vilikuwapo mpaka Yohana. Tangu wakati huo habari njema ya ufalme wa Mungu hutangazwa na kila mtu hujiingiza kwa nguvu. Naona? Na nikakwambia hiyo kujiingiza kwa nguvu maana ni kwamba tukiangalia kwenye TKU, angalia TKU anavyozungumza. Nimependa TKU alivyoweka. TKU anasema kabla ya Yohana Mbatizaji kuja, watu walifundishwa sheria ya Musa na maandishi ya manabii, lakini tangu wakati wa Yohana habari njema kuhusu ufalme wa Mungu inahubiriwa na kila mtu anajitahidi sana ili kuingia katika ufalme wa Mungu. Sasa nikakwambia kwamba ile dhana ya kwamba ufalme wa Mungu unatekwa na nguvu, kweli Bwana Yesu alizungumza kwa kauli, lakini anasema tangu wakati wa Yohana tangu anasema, ngoja tena tukaangalia kwenye Mathayo, nisije nikasema kitu ambacho sijasema. Tende Mathayo 11:12 tena. Mathayo 11:12. Kwa sababu ni muhimu tukavielewa hivi vitu ili tuviweke sawa. Anasema hivi, tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa. Sasa wakati gani? Wakati huu ambao Bwana Yesu amesimama mbele ya wanafunzi wake anaongea nao. Hata sasa ufalme wa mbinguni anasema hupatikana kwa nguvu, nao wenyewe wenye nguvu wauteka. Nikakwambia hiyo tafsiri ni mbovu, kwa sababu anasema unapatikana kwa nguvu, si kweli. Kwa sababu ufalme wa Mungu rafiki unapatikana kwa kuzaliwa mara ya pili. Lakini tafsiri sahihi nini? Ni kwamba, ngoja tuangalie TKU anasemaje. Anasema tangu wakati wa Yohana Mbatizaji ulipokuja mpaka sasa ufalme wa Mungu umekabiliwa na mashambulizi. Unasikia hiyo ndio tafsiri nzuri sasa. Umekabiliwa na mashambulizi. Watu wenye nguvu wamejaribu kuudhibiti ufalme huu. Unaona hiyo kitu? Unashambuliwa, unakabiliwa. Ufalme wa Mungu unakabiliwa na mashambulizi. Watu wenye nguvu wamejaribu kuudhibiti. Watu gani hao? Mafarisayo, una Masadukayo ambao na waandishi wa sheria ambao wamekuwa wakiupinga. Wamekuwa wakiupinga. Na hili ni muhimu sana ukaelewa. Hili ni muhimu sana ukaelewa. Kwa sababu kama unakumbuka kuna wakati mmoja wanamuuliza, ngoja nione kama nitapata huo mstari. Kwa anasema ufalme wa Mungu umekuwa ukikabiliwa na mashambulizi. Umekuwa ukikabiliwa na nini? Na mashambulizi. Umekuwa ukikabiliwa na mashambulizi. Umekuwa ukikabiliwa na nini? Na mashambulizi. Okay, tena ngoja niangalie kwenye okay, kuna sehemu moja, ngoja nitaikumbuka tu ilipo. Bwana Yesu anaongea na Mafarisayo, alafu wanamjaribu jaribu kwa maswali na kujaribu kumvuruga vuruga, naona? Alafu akaamua kuwauliza swali kwamba tena ni kwenye Marko 12 nianze mstari wa 15. Nataka nikuonyeshe jinsi ambavyo walikuwa wakipinga habari za ufalme wa Mungu. Ndio anazungumzia kwamba ufalme wa Mungu unakabiliwa na mapingamizi na wako wenye nguvu wanataka kuudhibiti. Wanataka kuudhibiti nini? Kuudhibiti usienee, usisambae. Angalia Marko 12 mstari wa 35 naanza. Anasema hata Yesu alipokuwa akifundisha katika hekalo alijibu akasema, husemaje waandishi ya kwamba Kristo ni mwana wa Daudi? Unaona ile swali? Ama twende tukasome kwenye Mathayo 22:41, nadhani nitakaa vizuri zaidi. Twende Mathayo, anasema anazungusha kwenye mistari hivyo. Ndio raha ya kusoma Biblia. Mathayo ngapi? 22 mstari wa 41. Anasema na Mafarisayo walipokusanyika, Yesu aliwauliza akisema. Kumbuka hao Mafarisayo na Masadukayo na waandishi wa sheria ndio ambao walikuwa wakiushambulia ufalme wa Mungu na kuupinga na kutaka kuudhibiti usienee. Anasema na Mafarisayo walipokusanyika, Yesu aliwauliza akisema, mwaonaje katika habari za Kristo? Ni mwana wa nani? Wakamwambia ni wa Daudi. Akawauliza, imekuwaje basi Daudi katika roho akamwita Bwana akisema, Bwana alimwambia Bwana, uketi mkono wangu wa kuume hata nitakapoweka adui zako kuwa chini ya miguu yako. Basi Daudi akimwita Bwana amekuwaje ni mwanawe? Wala hawakuweza mtu kumjibu neno, wala hakuthubutu mtu yeyote tangu siku zile kuuliza neno tena. Kwa hiyo nachotaka kuonyesha nini? Kwamba hawa walikuwa wanajua ufalme wa Mungu utakuja kupitia Daudi. Naona? Na kwa kuwa utakuja kupitia Daudi, kwa hiyo wakawa wanaona kwamba huyu Yesu sio mwana wa Daudi. Kwa hiyo wanampinga kwamba huyu sio mwana wa Daudi. Kwa hiyo kama sio mwana wa Daudi, then hii message ya ufalme wa Mungu inayohubiriwa haiwezi ikawa imekuja, kwa sababu kama ni ufalme wa Mungu kuja ambao wenye mamlaka ya kuweza Kusema kwamba ufalme wa Mungu umefika ama haujafika ni sisi viongozi wa dini, sio hao watu baki ambao hawajapita chuoni, hawajaenda shule. Kwa hiyo sio wao, ni sisi. Kwa sababu kwamba hawa wanafundisha habari za ufalme wa Mungu pasipo sisi kuidhinisha, hicho wanachokifanya ni batili. Na kwa maana hiyo wana nini? Wanakiuka taratibu, na kwa maana hiyo hicho wanachofundisha ni upotofu, ni uongo. Kwa hiyo tunatakiwa kupinga kwa nguvu zetu zote. Ndio maana anasema ufalme wa Mungu unakabiliwa na mashambulizi na wenye nguvu wanataka kuudhibiti. Ufalme wa Mungu unakabiliwa nini? Na mashambulizi, na wenye nguvu wanataka kufanya nini? Wanataka kuudhibiti. Lazima uelewe hicho kitu. Kwa hiyo twende pia Mathayo 21:23. Nione kama sema mnatufikisha misele mingi ya ndo tunasoma neno hivyo. Sikiliza hii. Angalia 23. Hata alipokwisha kuingia hekaluni, wakuu wa makuhani na wazee wa watu wakamwendea alipokuwa akifundisha, wakasema, ni kwa amri gani ama ni kwa mamlaka gani unatenda mambo haya? Naye ni nani aliyekupa mamlaka hii? Mstari wa 24. Najua kwa Biblia yako imeandikwa amri, sio amri, neno mamlaka. 24. Yesu akajibu akawaambia, na mimi nitawauliza neno moja ambalo mkinijibu nami nitawaambia ni kwa mamlaka gani ninatenda haya. Ubatizo wa Yohana ulitoka wapi? Ulitoka mbinguni au kwa wanadamu? Wakahojiana wao kwa wao wakisema, tukisema ulitoka mbinguni atatuambia mbona basi hamkumwamini? Na tukisema ulitoka kwa wanadamu, twaogopa mkutano, maana watu wote wamuona Yohana kuwa ni nabii. Wakamjibu Yesu akasema, hatujui. Naye akawaambia, wala mimi sitawaambia ninyi ni kwa mamlaka gani ninatenda haya. Kwa hiyo Yesu anawatega, anasema okay, niambieni ubatizo wa Yohana. Kumbuka ubatizo wa Yohana ulikuwa unaambatana na nini? Ulikuwa unaambatana na mahubiri ya ufalme wa Mungu umefika. Kwa hiyo Mafarisayo anasema tukisema umetoka mbinguni, then Bwana Yesu atasema mbona hamkuamini? Tukisema ufalme umetoka kwa Mungu, atasema mbona hamkumwamini? Tukisema ni wa wanadamu, wao nani Wayahudi wanaamini kwamba Yohana ametoka kwa Mungu, kwa hiyo tutapigwa kwa mawe. Kwa hiyo inaonyesha nini? Hawa jamaa walikuwa wanapinga habari njema za ufalme wa Mungu tangu mwanzo. Walikuwa wanajaribu kudhibiti hiyo habari isienee. Walikuwa wanatumia nguvu zao zote kuhakikisha kwamba hayo mafundisho huko kuamini kuhusu ujio wa ufalme wa Mungu hakuendi kokote. Hata leo hii angalia mtumishi yeyote anaponyanyuka mahali akaanza kufanya ishara, maajabu na miujiza, ni watu gani ambao huwa wanaingia kwenye hekaheka kujaribu kumdhibiti wa mtumishi ili mafundisho yake, ili ushawishi wake usisambae? Kama ambavyo ilikuwa kipindi cha Bwana Yesu, Mafarisayo na Masadukayo na waandishi wa sheria walijaribu kudhibiti umaarufu wa Yesu usisambae, na kwa maana hiyo message yake ya ufalme wa Mungu usisambae. Ndivyo na leo ilivyo. Anapotokea mtu ana ishara, maajabu na miujiza, anapotokea mtu anafundisha kweli ya Mungu, analeta habari ya injili ya ufalme wa Mungu, watanyenyuka watu, wataanza kumshambulia yule mtu wakijaribu kudhibiti ushawishi wake na kudhibiti hiyo message. Ndicho ambacho Bwana Yesu alikuwa anazungumza. Hakuwa anazungumzia kwamba unatakiwa utumie nguvu kuteka ufalme wa Mungu. Kwa nini? Kama tulivyoona, ufalme wa Mungu tunaupata kwa kuzaliwa mara ya pili. Tunazaliwaje mara ya pili? Kwa kumwamini Yesu Kristo. Unapomwamini Yesu Kristo, maana yake ni kwamba unakuwa umepokea ufalme wa Mungu ndani mwako, na kitendo cha kupokea ufalme wa Mungu ndani mwako unakuwa umeingia ndani ya ufalme wa Mungu, na wala hatutumii nguvu, kwa sababu anasema msipokuwa kama mtoto mdogo huwezi kuingia kamwe. Hebu niambie, mtoto mdogo ana nguvu ya namna gani ya kuweza kuteka ufalme wa Mungu? Na unateka ufalme wa Mungu kutoka kwa nani? Kwa sababu Mungu amemtuma Yesu mwanae mpendwa aje akuletee huo ufalme. Kwa hiyo unaposema unataka ufalme wa Mungu kwa kutumia nguvu, unautaka kutoka kwa nani? Na kama huo ufalme uko mikononi mwa Ibilisi, ufalme wa Mungu umeshikiliwa na Ibilisi, unamnyang'anya Ibilisi huo ufalme, then ina maana wewe una nguvu kuliko ufalme wa Mungu. Kwa hiyo ufalme wa Mungu utakusaidia kitu gani? Vitu vingine ni kutumia akili tu. Huu ufalme unautaka toka mikononi mwa nani? Manake Mungu ndiye alimtuma mwanae akasema ukimwamini utaingia ndani ya ufalme wa Mungu, ukimwamini utazaliwa mara ya pili. Na akaagiza tu wahubiri watu wote ili wapokee habari njema. Manake ni ufalme wa Mungu umefika, aminini na tubuni na kuamini. Ndio anasema Bwana Yesu kwenye Marko 1:14-15. Sasa huyu anayesema kwamba tunauteka kwa nguvu, unauteka kutoka kwa nani? Haiwezekani kawa kwa Mungu, kwa sababu yeye mwenyewe amesema unaingia kwa kuzaliwa mara ya pili. Unasema kwa shetani. Kwa kama ufalme wa Mungu unaweza kushikiliwa na kudhibitiwa na shetani, then maana yake wewe una nguvu kuliko ufalme wa Mungu. Kwa hiyo huhitaji ufalme wa Mungu. In fact ufalme wa Mungu unakuhitaji wewe, na ambao nayo haina mantiki. Kwa hiyo unaweza ukaona hayo mafundisho ni potofu, yameumiza watu wengi, yamedanganya watu wengi, watu wametumia nguvu, wamevuja jasho, alafu hawakupata matokeo yoyote.
Alafu bado wanaendelea kuamini tu hicho kitu. Kwa sababu gani? Kuna watumishi wakubwa kwenye television huko Marekani na Tanzania wanazungumzia hicho kitu. Hiyo ni batili. I wish kama huu ukweli ungesambaa kote kwamba ufalme wa Mungu hautekwi na wenye nguvu. Alichokuwa anamaanisha Bwana Yesu ni kwamba walikuwepo Mafarisayo wanashambulia hiyo message, wanataka kudhibiti kusambaa kwa hiyo message. Ndicho alichokuwa anazungumzia, lakini hakuwa anamaanisha kwamba mtakatifu atumie nguvu sasa kuteka ufalme wa Mungu. Unataka kutoka kwa nani? Kwa Mungu au kwa Ibilisi? Mungu amesema pokea ufalme. Ibilisi hawezi kudhibiti ufalme wa Mungu. Na unajua kitu kimoja rafiki, muda umetuishia. Tukutane kesho muda na wakati kama. Jina langu naitwa Huruma Gadi, na kumbuka Yesu ni Kristo na Bwana.
Jina langu ni Steven Mongi. Nimeanza kujifunza mafundisho ya Mwalimu Huruma Gadi tangu mwaka 2022. Kwa mara ya kwanza ilikuwa ni jambo la kustaajabisha kwa sababu namna anavyozungumza ni tofauti sana na watumishi wengi ambao tuliwazoea. Kwa hiyo ilihitaji kuwa na utulivu na kujaribu kusikia, kwa sababu wakati mwingine unasikia, unaona kwamba amezungumza jambo lile ambalo umezoea kulisikia, lakini analizungumza kwa lugha ambayo iko tofauti, na kwa sababu hiyo ina draw attention kubwa sana katika kujifunza. Kabla ya kujifunza maneno mengi, tulikuwa tunajifunza neno la Mungu, nadhani kwamba fasiri tunazopewa, wakati mwingine unapewa fasiri ambayo sio sahihi na kuacha na maswali mengi kuliko kuwa na majibu. Lakini mara zote nilipokuwa nikimsikiliza Mwalimu Huruma, nilijikuta kwamba napata majibu sahihi ya maswali ambayo yalikuwa hayajibiwi na watumishi wengi waliokuwa wakifundisha neno la Mungu. Kwanza, baada ya kuwa nimejifunza na kuwa mwanafunzi wa Kristo kupitia Huruma Gadi, kwanza imeniondolea hofu. Sehemu kubwa nimekuwa nikiishi sasa kwa amani. Sina hofu ya kuwa chini ya utawala wa shetani, chini ya dhambi. Nimejifunza na kugundua kwamba nilikuwa sijajua ukweli kuhusiana kwamba mimi ni nani na ile kazi ambayo Kristo aliifanya kwa ajili yangu. Na kwa sababu hiyo kuondokana na hofu tayari inaniweka huru kwenye mambo mengi. Mambo mengi yamebadilika kwenye maisha yangu, ikiwemo familia, ikiwemo masuala mazima ya uchumi na namna ambavyo nina uhuru wa kumtumikia Mungu bila kuwa na hofu. Hilo kwa kweli naweza nikajisifu na kusema kwamba ninamtukuza Mungu sana kwa ajili ya kile ambacho amekuwa akimtumia Mwalimu Huruma Gadi kufanya katika maisha yangu. Wale ambao hawajajifunza mafundisho ya Kristo kupitia Mwalimu Huruma Gadi, ushauri wangu kwao ni kwamba wakati mwingine unapopata neema ya kumsikiliza, usikurupuke ukawa na hasira na haraka ya kufanya maamuzi kabla hujajua kile anachokifundisha. Yawezekana mwanzoni ukapata shida kidogo, lakini baada ya muda utakapomsikiliza, hakika utabadilika na maisha yako yatabadilika, hata kuwa kama vile yalivyokuwa. Mimi imetokea kwangu, na kwa sababu hiyo ninaweza kushuhudia kwamba ninamjua Kristo kwa kiwango cha tofauti sana na kabla ya nina kiwango kikubwa sana cha kumjua Kristo kwa sasa kuliko ilivyokuwa hapo awali.